أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu katika iman, tunakutana katika albabu thalith, mlango wa tatu katika milango yetu hii inayoongelea ibada hii ya funga. Na hapa tutakuwa katika shurutu asiyam, tunaongelea sharti za funga. Ndugu zangu katika iman, sharti za saumu zimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni shurutu wujubin, sharti za wajibu, kwamba ni nani inamwajibikia kufunga, ni nani inamwajibikia kufunga. Na baada ya kumwajibikia inakuja shurutu siha, sharti za kusihi kwa funga. Sasa huyu inayemwajibikia kuna mambo gani akifanya saumu yake itakuwa ni sahihi? Ama sharti za wajibu kwa ujumla jamala ni al-aqlu, kwamba mtu awe na akili, albulughu, awe keshafikia balighi, walqudratu ala siyami, na awe ana uwezo wa kufunga. Ama sharti za siha za kusihi kwa saumu baada ya kuwajibika kwa pamoja kabisa ni alislamu, kwanza awe ni Muislamu, wataharatu min aljanaba, pia awe ni msafi kutokana na janaba, wataharatu min alhaidhi wanifasi, lakini pia awe ni msafi kutokana na hedhi na nifasi. Na tukianza kuyapambanua masala haya kwa mukhtasarun mufid, kwa ufupi kabisa, sharti ya kwanza kama tulivyosema katika sharti za wajib ambazo inatakikana ni sharti ya funga, ni sharti ya akili, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallama kabainisha rufia alqalamu an thalath, na katika hawa akataja anil majnuni hatta yafiqa, ni mtu akasema hawaandikiwi watu watatu, miongoni mwao akamtaja mtu mwendawazimu mpaka atakaporejewa na akili yake. Na mpaka wa kuwa mtu ni mwendawazimu ni kwamba awe hajui kwamba kuna kitu kinachoitwa saumu kimeingia au kuna kitu kinachoitwa saumu kimeondoka. Katika mambo muhimu kuzingatia hapa pia katika sharti hili la saumu ni kwamba, je, mtu ambaye kapoteza akili kwa maradhi, mathalan mtu kazimia, faqidul wa'i, kazimia, akili zake hazipo, hajui nani anaingia na nani anayetoka. Je, mtu huyu inachukuliwa kwamba ni maradhi, kwamba baadaye atalipa, au anahesabiwa kwamba akili yake zilikuwa hakuna na kwa maana hiyo hatolipa, itakuwa haijamwajibikia? Hapa kuna khilafu baina ya wanachuoni, wako wanaosema tuzingatie akili kwamba ni maradhi alipe baadaye. Wengine wasema la, tuzingatie kwamba amekosa akili, kwa hivyo tu iwe kwake imeondoka wajibu. Na mtu akichukua kwamba ni maradhi, hili ndilo lenye tahadhari zaidi, kwani ndilo ambalo linaendana na makusudio ya kisheria. Ama mtu kama atachukua kwamba alikuwa hana, basi pia si tatizo, kwa maana itakuwa yeye halazimishwi kulipa, kwa sharti tu kwamba isije ikamrejea akili, kwamba inakuja wakati wa akili wakati fulani halafu inaondoka, huyu itakuwa hahesabiwi hana akili. Tunayemuongelea hapa ni yule mtu ambaye tangu Ramadhani kuingia au siku ile moja iliyoingia, tangu kabla ya alfajiri mpaka magharibi ya siku ile, ikawa yeye hana utambuzi wowote wa nini kinachoendelea katika dunia. Huyu ndiye ambaye wametofautiana wanachuoni katika hali yake. Atakapopoa akilipa ni bora, na akiacha kulipa itakuwa hana dhambi yoyote. Ashartu thani, sharti ya pili miongoni mwa sharti za wajib, albulughu, nako ni kufikia baligh.
Na baligh kama tunavyojua ina alama zake zinapatikana katika durusi mbalimbali za fiqhi. Unaweza ukarejea darsa zetu za talqini sibyan ukazipata. Lakini swali linakuja, mtoto mdogo ambaye hajafikia baligh, huyu inatakiwa azoeshwe kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na aanziwe kidogo kidogo, hasbi ma taktadhihi halu, kwa kadri itakapokuwa inaweza hali yake, wa hasba ma taktadhihi siyasatu, na kwa vile ambavyo itakavyokuwa inataka malezi yake. Na hapana umri maalumu wa kuanza kumzoesha mtoto saumu, isipokuwa ni kwa kadri ya vile ambavyo mtoto atakavyokuwa anaweza. Kwa maana hiyo basi, ikiwa mtoto kiafya ikawa hawezi, kwa mfano mtoto miaka 7 au 6 au 5 hajaweza, basi anaweza akaanzishiwa kidogo kidogo, akaambiwa utafunga saa moja au utafunga masaa 3 au utafunga nusu siku, na apewe zawadi kwa ajili ya kupewa tashjie, kupewa hamasa ya kuweza kufanya ibada mbalimbali. Na katika mambo ambayo ni muhimu kuyawekea tanbihi katika masala haya ni kwamba, je, Ramadhani, kwa sababu hapa yanakuja masala kwamba ikiwa mtoto amebalighi katikati ya Ramadhani, je, inatakiwa alipe Ramadhani yote au alipe baadhi ya siku zile au afunge pale alipokuta aendelee mbele? Hapa kuna khilafu baina ya wanachuoni kuhusu, je, Ramadhani ni faridha moja kwamba ukikosa moja ulipe zote, au Ramadhani ni faraidh mutaaddida, ni faridha kila siku moja ni faridha peke yake. Sawa? Kwa hivyo maulama wetu Sheikh Al-Khalili Allah mtukufu ambakishe na Sheikh Al-Qanubi Mwenyezi Mungu ambakishe, wanasema kwamba Ramadhani ni faraidh mutaaddida, kila siku moja ni faridha peke yake. Kwa maana kama mtu amebaligh au mtu si Muislamu ameslimu katikati ya Ramadhani, atafunga ile iliyomkuta, lakini pia atafunga zile za mbele, lakini itakuwa si lazima kurejea zile za nyuma, kwa sababu zile tayari zimempita na yeye hakuwepo katika ile funga. Lakini ni muhimu kujua pia ya kwamba ikiwa mtu ataacha Ramadhani sasa hakufunga siku moja, mbili, tatu, itambidi alipe siku moja moja hivyo hivyo. Na kama ameacha kwa bila sababu yoyote ya kisheria, kwa maana hapo itakuwa amejipa uzito yeye mwenyewe, kwani itamlazimikia kulipa kila siku kwa namna yake. Kwa maana anayeacha kama itakavyokuja kwenye mambo ya kafara afunge miezi miwili, kwa maana ukiacha siku mbili sio miezi miwili tena, itakuwa ni minne. Akifunga siku tatu sio miwili tena, sio minne tena, itakuwa ni sita, wa hakadha mpaka Ramadhani yote kumalizika. Na uzito kajipa mwenyewe, wa ila fama yuridu Allahu, Mwenyezi Mungu hataki haraj kuwatia uzito waja wake. Miongoni mwa masharti muhimu kabisa ya mtu kufunga mwezi wa Ramadhani kwamba ni wajibu kwake ni qudratu ala siyami, ni yeye awe anaweza kufunga. Fallahu subhanahu wa ta'ala yaqul la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi isipokuwa kwa kadri ya uweza wake. Na katika aya wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale wasioweza basi walipie fidia ya chakula kwa kuwalisha maskini. Na haya mambo ya kuwalisha maskini yatakuja baadaye katika mlango huu wa funga na kafarati, na mambo hayo yatakayokuja kuelezwa wakati wake. Kwa hivyo alqudratu ala siyami, kuweza kufunga ni katika sharti muhimu kabisa miongoni mwa sharti za mtu kulazimishwa kuwa ni wajibu kwake yeye kufunga mwezi wa Ramadhani.
Kwa hivyo masharti haya matatu ndiyo ambayo yanatengeneza, au mtu akiyatimiza kwake yeye itakuwa ni wajib, ni lazima kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kufikia hapa, tutatazama katika halka inayopita shurutu siha, sharti za kusihi kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na zenyewe tuzifupishe kwa ufupi, ambazo zipo mbili tatu biidhnillahi taala.
يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين.
Tuwe pamoja. Barakallahu fik.
طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا.